Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Bado tunaendelea na waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia, na leo bado Paulo anaongelea kuhusu uhuru wa kweli unaoletwa na imani yetu ndani ya Yesu Kristo, tena kwa njia ya upendo. Kuwa mtumwa wa sheria isiyojali mapendo ya Kristo inatufanya sisi tuwe watumwa. Na hili ni kweli ndugu zangu. Katika maisha yetu tumeona watu wengi wanaong'ang'ania kushika sheria kupita kiasi bila kuweka mapendo, hufanya wengine wateseke, kwani wanaishi kwa hofu bila kujali utu, na hivyo huishia kusisitiza tu sheria tu bila kujali mapendo kwa wengine. Kwa mfano, waweza kukuta sheria inasisitiza kuwahi kazini asubuhi, lakini mmoja anaposhindwa kuwahi kwa sababu ya ugonjwa wake, sheria lazima ijali. Lazima hapa imjali kwamba ugonjwa wake unamuumiza na anabidi apone ili aweze kuendelea kuwahi kama kawaida. Sasa ukisisitiza lazima hata unaumwa unafanya nini, jitahidi lazima uwahi, hiyo sio sahihi. Unapokosa mapendo utataka kutenda mambo kujali tu mambo ya nje tu na kulinda sifa yako na hutajali wengine. Dhana kama hii tunaiona katika somo la Injili tunapokutana na Yesu akishtumiwa kwa kula chakula bila kunawa mikono na kushika mapokeo ya Wayahudi. Yesu anawaonya Mafarisayo juu ya unafiki wao. Wao hujionyesha kwa nje kwamba ni wasafi, lakini moyoni mwao kuna uozo mkubwa. Ndugu zangu, nasi tunaonywa kuhusu unafiki. Kuonesha taswira tofauti mbele za watu wakati moyoni mwangu Mungu hayupo, yuko mbali sana. Tumeteseka sana kuwafurahisha wanadamu na kutaka kuonekana wazuri machoni pa watu. Kumbe tuna dhambi zetu za sirisiri, na hizi ndizo zitakazotutafuna na kutunyima mbingu. Ndugu zangu, hili ni fundisho kwa viongozi mbalimbali katika kanisa au sehemu yoyote. Tuangalie sana tusije kuwa kama Mafarisayo. Tumekuwa tukisisitiza sana kuhusu kushika sheria, lakini pengine sisi wenyewe mioyo yetu ipo mbali mno na Mungu. Tunasimama mbele za wengine, pengine tunatoa matangazo kanisani, tena kwa kuweka sauti nzuri kama malaika fulani na kutaka tuonekane watu na watu kwamba sisi ni watu wazuri, lakini ukweli ni kwamba mioyo yetu ipo mbali mno. Tumeridhika na vigelegele vya watu tukasahau ukweli wetu wa mioyo yetu mbele za Mungu. Utakatifu wa kwanza kabisa ni wewe kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Tunafanya kazi nzuri kanisani, pengine kutoa michango mingi na kusifiwa, kupigiwa makofi na kuvimbishwa vichwa. Kumbe ndugu zangu, pengine tunaongoza kwa kuwa pengine na nyumba ndogo au kurukaruka na vibinti vya watu au waume za watu au kusujudu miungu mingine, wengine wanaenda pengine kwa waganga. Lazima tutafakari juu ya dhambi zetu za siri siri. Kila mmoja atafakari juu ya dhambi zake za siri siri ambazo zinamfanya awe mbali na Mungu. Unaonekana kwa nje na wanadamu kwamba uko vizuri, lakini kiuhalisia upo mbali na Mungu. Hizo zitatukosesha mbingu, ndugu zangu. Bora uonekane vibaya machoni pa watu kuliko Mungu akuone kwamba huna wema wote moyoni mwako. Jitahidi kuacha unafiki wetu ndugu zangu. Tukazane kuosha roho zetu ziwe safi na hata matendo yetu ya nje yatakuwa safi. Mungu akishaingia hata nje kutakuwa safi. Tuombe neema ya Mungu, kila mmoja apambane na hali yake. Ile dhana niwaambieni ya msalaba kifuani, shetani moyoni, hatutaki. Tunataka msalaba kifuani na msalaba moyoni, yani kufanane. Sio tunafurahisha watu kwa kuvaa misalaba na nguo nzuri nje, kumbe ndani Yesu hayupo, Mungu hayupo. Tujitahidi basi Mungu awepo ndani, lakini kwa kuwa na sheria njema za mapendo, kuwapenda wenzetu, kuwajali, sio tu kusisitiza tu sheria wakati tunawaumiza. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.